Kenya and abroad. Kwa hivyo ile maneno nimesema hapa, hiyo ndio maneno ya ukweli. Ukisikia ingine hiyo ni TikTok. Point number 1. Wabukusu. Wabukusu.
Wenye wanaona ndege
Nisione Bukusu analia Kenya ati wamechezwa na Ruto. Jana mlilipwa deni yenu. Jana Ruto alilipa Wabukusu deni. Na mimi nafurahia sana kazi ya William Samoei Ruto. Umejua William Samoei Ruto akienda Bungoma amebeba Weta, amebeba Mudavadi. Hiyo ndio maendeleo ya Wabukusu. Alafu hiyo ndio maendeleo ya Western. Akishabeba ma DVD na abebe Wetangula, maendeleo imeisha. Akikuja hapo na Nakhumicha. Akikuja hapo anawapromise vitu kubwa kubwa, vitu hamtawahi ona. Sisi Wajaluo mnasema natuo kwa serikali. Ruto akienda ng'ambo, anachukua Wajaluo anaenda nayo ng'ambo. Hakuna mle anajua Kizungu. Ataenda kuongea nini Amerika na wazungu? Kwa hivyo Ruto anatumia Wabukusu Waluhya vizuri sana. Jana alishawalipa deni. Si mliletewa holiday. Wamama wenu wakaenda wakauza ndizi kwa hiyo holiday. Wengine wakauza njugu, wengine wakauza chai. Deni ingine gani? Na Ruto alisema mama mboga. Wakakamega Wabukusu wote jana walikuwa mama mboga. Walikuwa wanauza mboga kwa holiday. Kwa hivyo Ruto ushamalizana na Waluhya. Sasa kuja umalizane na Wajaluo. Umejua sisi Ruto akikuja Nyanza, before akuje gari kwanza ishatangulia ya shule, gari 100 za shule. Kwa sababu asipofanya hivyo, mawe huko hakunaga maneno mengine. Mawe nditamjibu. Sisi huko ukileta ujinga ati unaongea sijui ufala gani. Ukiwa juu ya gari unaona tu vitu zenye sijui jina yao ikipita juu ya kichwa yako. Kwa hivyo mimi naambia Mr. William Samoei Ruto, malizana tena wa Kikuyu. Holiday inakuja, peleka Murang'a. Umalizane nao. Uende na Biblia kubwa. Unasoma verse 2 unaweka chini, unaanza kuahidi vitu kubwa kubwa. Ukienda ng'ambo uchukue Junet Mohamed, uchukue pia Wandayi, Babu Owino. Na Ruto pia ni mjanja. My friend, Ruto akienda nje, badala achukue watu wakora wakora kama Babu Owino, William Samoei Ruto ukitaka kujua ni mjanja, anachukua tu wanawake wenye wanalala mapema. Anachukua Gladys Wanga, anachukua Wavinya Ndeti, ndiye anaenda nayo ng'ambo. Kwani ni nini hii yenye William Samoei Ruto angeweza kuambia Gladys Wanga hapa Kenya, anaenda kumwambia ng'ambo? Na huo ni mtu mwenye ako na bwana yake. Wewe ni president, uko na mamlaka, kila kitu inasema unataka sema wazi. Unaweza chukua hata bibi yangu uende nayo ng'ambo. Kama gavana wetu mwanamke ulishachukua ukaenda nayo ng'ambo. Ni nini likushinda kusema Kenya yenye unabeba bibi yetu unaenda nayo ng'ambo? Kama Raila ndiye hajawahi enda na Gladys Wanga nje, wewe ni nani? Wewe ni huka huu. Unabeba Gladys Wanga na nani? Wavinya Ndeti. Na kwanza unachukua tu wale warembo. Round hii ukienda nje, hata kama ni wanawake, chukua wale hawana sura. Wachana na Wavinya Ndeti, wachana na Gladys Wanga wetu. Chukua gavana wa Meru, ule mwenye meno iko nje kama nini? Aenda uza muguka nini ng'ambo. Wacha kuchukua Gladys Wanga. Na kwanza unamwambia vae nguo mzuri mzuri, nguo zinamtoa vizuri. Wewe ni president mkora. Na sasa hiyo mwacha Recho Kenya. Unaenda na Wanga wapi? My friend, hiyo kitabu yenye unasoma si ndio tuliandika. Hiyo mambo ya kuchukua Gladys Wanga na Wavinya Ndeti kwenda nayo ng'ambo. Mr. William Samoei Ruto, koma. Mr. William Samoei Ruto ni president mkora. Amedanganya mpaka wazungu. Amedanganya mpaka wazungu.
Kama William Samoei Ruto anaweza danganya wazungu, anaweza danganya Wakikuyu, Bukusu ni nani mwenye William Samoei Ruto hawezi danganya? Walienda wakapewa propaganda mingi sana, wakalipwa deni. Kwa hivyo mimi nasema hivi, Mr. William Samoei Ruto, next time wacha kuchukua magavanas wetu wanawake. Ukitaka kuenda ng'ambo, chukua wanaume. Chukua Babu Owino mwenye ukidanganya anaweza simama aseme umedanganya hapo. Wacha kuchukua gavana wanawake. Na kama unataka kuenda na wanawake, chukua Passaris.
Usilekwe na hata kuna kitu anafanya.
Chukua Passaris na Omanga na Sabina Chege uende nayo.
Wana
Wachana na Gladys Wanga. Gladys Wanga sahi ni hot cake. Wavinya Ndeti ni hot cake. Wachana na wao. Chukua Omanga, Esther Passaris, Kawira, wako wengi wale wenye wamenyoa nywele wameweka kaa tuku. Ule Sabina Chege. Chukua hao. Enda nayo. Chukua hata Chelin Toto, ule Toto anaitwa nani? Linet Toto. Chukua Linet, oh Linet ako na mimba. Chukua wote enda nayo.
Anaweza zaa kwa ndege.
Linet Toto ndiye anafaa aende na Ruto huko. Kwa sababu ako na ball. Aenda zae Amerika. Mtoto aitwe Muamerika.
American by birth.
Umejua hii Kenya wanawake wote ni wajinga. Mwanamke mwerevu hii Kenya ni mmoja peke yake. Akothee peke yake. Akothee ndiye anaolewa na mzungu, mtoto akizaa anazaa Mbukusu. Enda hapa Thika Road upate wenye wa China walikuwa wanajenga hiyo barabara. Watoto wote ni wa China. Na ni Mchina na anaitwa Mwangi. Mchina na anaitwa Njoroge.
Mlolongo pia wa China wako.
Hii Kenya msichana mwerevu ni Akothee peke yake. Akothee anaolewa na mzungu, anazaa Mjaluo. Akothee ana time yenye mtoto akishakuwa mkubwa atakuuliza mamu, wapi dadi? Ati baba yako ako Canada. Ambia mtoto baba yako ni ule Tolbaga nywele sauce, anaongeleshanga microphone Jacaranda. Kwa hivyo Gladys Wanga,
Nyawaya.
Nyawang'aya, wacha mambo ya kutembea na William Samoei Ruto. Atakupaka kwiri mbaya. Atampaka kwiri mbaya.
Vocabulary ya Kijaluo.
Aende atafute wenye wamesoma Kiswahili English amtranslatie. Kwa hivyo
Kimalizia.
nikimalizia, hii Kenya tumeona vitu mingi. Na hii Kenya mtu ananipigia simu ananiambia ati yo wewe unaongeanga mbaya Jacaranda kwa microphone. My friend, mimi naongea mbaya ndio nisikufe. Wenye wanaongea mzuri wote wanakufa. Ogolla alikufa. Ogolla alikuwa anaongeanga Jacaranda. Tom Mboya alikufa, alikuwa anaongeanga Jacaranda. Ochieng' Oneko. Aya, huyu mwenye alikuwa kwa IEBC anaitwa nani? Msando. Akauliwa, alikuwa anaongeanga Jacaranda. Kama Yesu ndiye aliongea mzuri, Waluya wakapotea nayo. Wakaenda wakamsulubisha huko mahali inaitwa nini? Msalaba. Si Waluya ndio walipotea na Yesu wetu.
Na msalaba ni lugha ya Kiluya.
Okay, sasa is fake.
Waluya waliua Yesu, wakaenda wakamsulubisha huko msalaba. Alafu wanatuletea Yesu fake, ati Yesu wa Tongaren. Yesu wa Tongaren alisema ati yeye ni Yesu. Tukamwambia we ni Yesu, kuja tukusulubishe, akaingia mitini. Sisi Yesu wetu hakuwa muoga. Hii Kenya ukiongea mzuri unauliwa. Ukiongea mbaya huuliwi. Sisi venye tunaongea mbaya hapa Jacaranda, nani amewahi ua mimi? Nani amewahi ua Nuru Okanga? Hao ni wenye mnataka Kenya. Lakini ukiongea tu mzuri na Kenya, wa Kenya pia walizazoea watu wabaya. Ruto anakudanganya mpaka kwa mlango yako.
Anakudanganya, anakujengea nyumba. Nyumba uambii unajengewa nyumba wapi? Pesa unakatwa. Wewe sasa nikuambia, nikikuuliza nyumba yako inajengwa wapi unajua? Lakini si unatoanga pesa. Mimi nilisema mimi ndio Ruto hata nikata pesa nikiona. Mimi Ruto hawezi nikata pesa nikiona. Mimi ndio mtu mwerevu.
Kenya mzima.
Ukitaka Ruto sikukate pesa, hiyo gas yenye najazanga tupa nje, pika na kuni
Kwa nyumba ya mtu.
kwa nyumba ya mtu, si nyumba ni ya Kikuyu. Pika hapo ndani na kuni. Kuni si unakuja unaokota hapa, unapika nayo ndani. Unga ikiisha, endea nyumbani, leta gunia, weka kwa nyumba. Hiyo unga yake ya 100 wachana nao, Wakikuyu wakule hiyo unga chafu hiyo. Ha?
Tiek tiek.